Hebu toka. Toka baba. Ah.
Sasa ndo maisha gani haya?
Maisha gani? We muda wote we ni kula, ni kulala. Kula, kwenda chooni, kula, kuoga. Ni maisha gani haya?
Ah, sio hivyo. Sasa nakwambia kabisa mazingira bado hajakaa sawa, mazingira yakiwa fresh mbona kila kitu kitaeleweka?
Nikulishe mwanaume na ndevu zako hizi. Uone aibu? Kwenda katafuta hata kibarua cha kujenga jenga huko, kabebe zege, beba nini, mwanaume jishughulishe.
Watu
Ukikosa kazi kidogo umelala ndani. Mimi ndo nikulishe.
mjini watu wana kazi wanapeana kindugu, mbona wanashindwa kunielewa?
Kindugu kwenye zege kuna undugu? Simenti ni ndugu na nani?
Pale ukifuatilia huyu mtoto wa fulani, mtoto wa mjomba wake huyu hapa, si mambo atakuwa sawa.
Ondoka.
Wewe ngoja tu leo nipumzike.
We. Yaani leo hamna kulala humu ndani. Leo hakuna kulala humu ndani. Toka. Kafanye kazi. Fanya kazi.
Mbona nyanyapaa na nyumba yako lakini?
Mimi nataka leo uje hapa na 20,000. Yaani leo njoo na 20,000. Bila 20,000 utaingia hapa ndani. Fanya haraka.
20,000.
Nimesema uje na hela. We mtu we usinitanie.
Eh bwana
Usinitanie. Yaani leo ukanyage hapa. Nakwambia kabisa ukileta mchezo na kibegi na kitoa.
sasa mbona kija tunafahamiana?
Naenda dukani. Nimesema usikanyage hapa. Hey. Naenda zangu dukani hapa.
Sasa yaani umesikia?
Naomba uje wewe. Ondoka.
Haya sawa sawa sawa, mimi naenda.
Kula kulala, kula kulala. Kitu gani? Hey, jamani. Yaani mpaka hata kuzaa sitaki kwa sababu ya hayo. Nikizaa si ndio utang'ania humu ndani. Jamani. Yaani mpaka nimesahau na hela ndani.
Mwanaume unalalalala. Huu muda wa kazi unatakiwa mtu ufanye kazi, ushughulike, upambane. Wewe unalalala upo kijiweni mzee.
Ndugu yangu kazi, ndugu yangu. Unajua lazima tukeshe kwanza tuwe. Kwa hiyo set afu kutoka hapo na.
Kwa hiyo unafanya kazi mara mbili, unakesha mchana unapiga tena. Hayo hayanihusu. Sasa sikia mwanangu, mimi naenda hapa chini hapa. Nimeambiwa na sister wangu hapa, nilikujaga kitambo sana.
Ah, sehemu gani?
Hapa katikati hapa kuna sehemu wanapaita studio kwa Pongwa.
Ah, kwa Pongwa anapajua hapo.
Na lazima upajue kutokana na ule mzee Pongwa ni mtu maarufu sana. Mimi nakuja hapa, ule mzee Pongwa alikuwa mbunge wa kata ya Nanilu Kisarawe.
Ah, mzee Pongwa yule unamjua mimi?
Alikuwa mbunge ule Kisarawe, mzee Pongwa.
Basi hata kipindi hiko mzee bado sijazaliwa.
Bado hamjazaliwa nyi, bado mpo katika magunia ya karanga dukani huko.
Basi tuachane nayo mjomba. Eh?
Sasa kwa mzee Pongwa pale, nikifika tu pale kwa mzee Pongwa, nyumba ya sister yangu naijua.
Eh. Pale pale kwa mzee Pongwa.
Pale pale kwa mzee Pongwa.
Kuna nyumba za katikati hapa nyuma.
Sasa yani nikifika pale mimi nyumba ya sister yangu naijua. Yaani kumbukumbu nikifika pale itanijia. Shilingi ngapi?
Tuondoke mjomba. Buku.
Ah, fanya jelo mzee.
Mafuta yamepanda ndugu yangu, uone kabisa lita sasa hivi tunanunua 3000 ndugu yangu, mafuta pana buku bwana.
Mimi ndo nilowapandisha mafuta mzee.
Tuondoke bwana mjomba. Mimi sinajua unanitania mdogo wangu.
Sasa yule mzee Pongwa alikuwa mbunge mwaka 1973 hizo Nyerere mkuu wa wilaya wa Musoma.
Eh. Sasa mbunge huo mwaka gani ndugu yangu? Ah, hiyo kitambo ndugu yangu.
Eh. Kitambo sana. Nikajua nitapotea bwana.
Karibu.
Na mimi wema.
Safi vipi? Mdogo wangu je?
Zaba.
Marhaba. Nzuri wewe.
Bwana nikajua nitapotea.
Yaani hapo huwezi kupotea.
Nilipofika kwa mzee Pongwa tu hapa nikamwambia.
Hebu nitakusikia.
Nilipofika kwa mzee Pongwa nikasema bwana nyumba yake ni hapa.
Ndio.
Nikajua umepiga rangi dada na wewe mbaili.
Unajua hapa na mpango wa kupiga tena lipu. Nichukue simenti niweke lipu tena.
Ah.
Wewe unajua nyumba yenyewe ukipaka rangi kila dakika ubadilishe rangi nini?
Na mimi sasa hivi lipu hizi napiga mwenyewe.
Kweli?
Napiga lipu.
Basi hamna shida. Karibu sana kaka.
Sawa bwana. Shukrani sana.
Afu kijana wangu, mbona hesabu ya Jumapili hujaleta?
Eh. Ah, jana bwana Jumapili kuna vitu vilikuwa vimenizingua hapa kwenye pikipiki yangu kama breki na hiyo oili kidogo. Kwa sasa ile hela ambayo nilikuwa nategemea nije kuleta yeye ingeenda kufanya matengenezo ya pikipiki. Lakini leo jioni nina uhakika nitaleta hiyo hela.
Hebu jitahidi, unajua unapolimbikiza madeni yanakuwa makubwa, baadaye utashindwa.
Kweli dada, sababu mimi unaniamini kijana wako, basi leo Jumapili nitaileta.
Sawa.
Hii pikipiki yako?
Pikipiki yangu kaka.
Safi sana, safi sana.
Nimejitahidi tahidi, si unajua vinatustiri hivi.
Na kijana huyu mstaarabu angekuwa mwingine anaendesha pikipiki anavuta miklachi kwa nguvu, sijui katia akavuta accelerator, matatizo pikipiki miezi miwili pikipiki imekufa.
Sana eh? Ehe. Na kweli, lakini huyu mstaarabu sana kiukweli.
Ila huyu ni mstaarabu.
Kwanza pikipiki yangu toka nimenunua sijawahi kusikia si imegonga, si imefanya nini. Kwa hilo namshukuru.
Mimi nakwambia njiani, tumefika njiani nikamkuta kapaki. Kapaki kashuka, nikasema vipi pikipiki imepata pancha? Kumbe mbele njiani kulikuwa na vimaji vidogo tu. Kashuka, kaweka stendi, kachukua kopo, kakupa yale maji pembeni, kayakupa maji hakuna, kapita.
Ndo akapita. Safi, na maana unaona iko safi. Haya, karibu kaka ndani eh.
Hamna shida. Unajua hizi pikipiki utulivu uwe mwingi. Bosi anapokuamini unatakiwa na wewe umuonyeshe uaminifu. Kesho na kesho kutwa akatoa pikipiki nyingine anakupa wewe, umemaliza mkataba inakuwa yako, unampa mtu mwingine.
Kweli sasa mjomba. Mjomba. Hela.
Ila ipi?
Hii hela ndugu yangu kwa hapa mjomba.
Wewe bwana acha masiala. Mimi pikipiki ya sister hivi.
Sasa pikipiki ya sister mjomba, lakini mimi napeleka hesabu. Kwani hujasikia hapa nilipokuwa naambiwa pikipiki mjomba bwana?
Hilo swala sababu mimi alinihusu. Yaani mimi hii pikipiki ya sister.
Ah, pikipiki haiwezi kaanza. Sikiza sasa basi. Wewe kama vipi tutamwita sister tumwambie hapa mbele yako umuone kama hesabu atatoa atoi.
Tumwite wa nini? Kashakwambia mimi mdogo wake, yani hapo hawezi kupinga. Mimi pikipiki inapanda bure.
Sasa hauwezi ukapanda bure ndugu yangu wakati mimi naleta hesabu. Kwa nini mimi mbona hata siku moja kwa hivyo niambia bwana hesabu nisilete?
Nisikilize. Yaani hapa ukimwita zaidi atakwambia, bwana kila Jumapili uje kumchukua mdogo wangu mtembeze tembeze posta, mtembeze tembeze Coco Beach, na zote ni free.
Ah, sasa basi tumalize, tumuite.
Yaani tumalize nini?
Ah, inabidi sasa tumuite sababu mimi
Mimi staff wewe.
Mbona kelele?
Huyu sister huyu vipi huyu kijana huyu?
Nini shida tena?
Muulize, muulize.
alikuja kijiweni akaniambia nipeleke kwa dada.
Ndiyo.
Nikamwambia, akaniambia na 500. Nikamwambia hamna boda boda ambayo inatoka pale kijiweni mpaka hapa kwa 500.
Ndiyo.
Nikamwambia ni buku. Akasema basi twende. Lakini kufika hapa akaniambia pikipiki kwa sababu ya dada yako, ya dada yake hawezi kunipa hela yangu.
Nalipa vipi?
Kakaangu, hii ni biashara. Umenisikia vizuri? Naomba mlipe kijana wa watu tuje tuongee mambo ya kifamilia. Kila mtu aendelee na shughuli zake.
Ila si yako sister, pikipiki mimi nalipa vipi sasa?
Ni yangu ndio, lakini ni biashara hiyo. Na huyu kijana anahitajika alete hesabu. Chukua hela yako.
Sasa sister, huyu kijana wa Ruaha. Pikipiki akipita tuta zile rasta anazipiga. Hii pikipiki mwezi mmoja miezi miwili nakupa shoka hapa. Tumtafute kijana mwingine tumpe pikipiki. Huyu sio mstaarabu. Na nimemkuta kijiweni anavuta bange. Na watu wa bange ukiwapa mapikipiki haya siku mbili tatu kaingia ufungu wa lori unapata hasara. Oho.
Lakini mimi haya yote hayanihusu. Wewe mpe pesa yake, njoo tuongee kitu kilichotuleta hapa basi.
Ah, unasemaje ndugu yangu?
Sister. Sister. Dada. Dada, naomba la begi langu mama moja nitoe hela hapa nini? Yaani mtu ndugu yako anakufanyia ukaidi huyu.
Ah, sio ukaidi ndugu yangu. Bwana mjomba.
Atakulipa.
Sasa mjomba unaenda wapi sasa?
Atakulipa.